Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Mimi haziniumizi kwamba I don't care. Kuna vitu vingine unajua huwezi kuviacha katika maisha.
Mm.
Kwa moja miongoni ili ukamilike kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla lazima upitie katika mitihani kama hiyo.
Mm. Mm.
Ya.
Okay. Mambo ni mengi sana mpaka sijui nianzie wapi.
Mambo ni mengi.
Yeah, mambo ni mengi kabisa. Biashara vipi kwanza inaendeleaje? Mambo ya
Biashara namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda hivyo hivyo. Hakuchi kuna kucha, mambo namshukuru Mungu yanaenda.
Watu wanasema Uchebe ameshafika mbali sana, hata kama likitokea lolote la kutokea, ana uwezo wa kujiendesha mwenyewe kwa sababu ana biashara yake ambayo anaifanya. Lakini wengine wanasema atafeli tu. Kuna ukweli ama kuna chochote ambacho unaweza kusema?
Siwezi kufeli kwa sababu riski anaitoa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi tunahangaika, hata umeshika maiki utafuta riski yako.
Yeah, for sure, for sure.
Nikisema mimi kama mwanadamu ambao tunaisha tujue tunakufa lini, ni ngumu sana kuinspire vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingine unaachana nayo, mambo mengine yanazidi kwenda.
UCHEBE, mi na swali kidogo kwa Zuchu hapo.
Yeah. Yeah.
Ostaz Uchebe, unapataga nafasi siku moja moja ya kusikiliza muziki huu wa Bongo Flava, na kama umepata na umesikiliza EP ya Zuchu, kitu gani umekiona kwake na wimbo gani ambao unaupenda sana?
Zuchu ana nyimbo moja ambayo ile shoot na Benz ile nilikuwa naifanyia service juzi.
Mm.
Anafanya vizuri, ni mtu ambaye unajua Wasafi alikuwa muda mrefu anafanya matangazo. Kwa hiyo tangazo tu ni nyimbo tosha. Kwa hiyo alikuwa atakiwa kavuta subira mpaka sasa hivi kafika mbali, na tunaamini inshallah atafika mbali katika mabinti ambao tunategemea Afrika mmoja wapo aweza akatufikisha mbali madada zetu kama nyinyi hivyo yani.
Unawashauri nini watu ambao wanakuwa na urafiki na wake za watu, alafu kuna pengine namna fulani, kuna mambo fulani wanayaleta pengine yanaharibu mahusiano ama wanaharibu ndoa ya watu?
Labda niwaambie wajue kitu kimoja kwamba haya ni maisha tu ya kidunia, hamna kitu kibaya Mwenyezi Mungu anakiharamisha. Ardhi na mbingu yanatetemeka pale unapoweka migusanyano baada ya ndoa ya mwenzio, baada ya mwenzio, kutoa jambo baya kupeleka jambo baya.
Mm. Mm. Ndio.
Kweli ni haramu of course, watu wengi wanajua.
Eh. Mm, for sure.
UCHEBE, mimi na kitu kimoja, umesema maswali yale hutaki, na sisi tunakuheshimu sana, lakini hatuwezi kukuuliza kwa sababu hutaki, ila kuna vitu vingi vinaendelea.
Yeah. Yeah.
At least kitu kimoja tu ambacho unaweza kuzungumza. Uchebe, umetukanwa sana mitandaoni, kuna watu wamejitokeza wenyewe wakaamua kukutetea na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa kugeneralize, unaweza kuzungumza nini?
Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kumpa mtu faida ya kidunia tu ambayo nikimwomba taa pepo hawezi kunipa. Kwa hiyo kuna vitu vingi mimi kama mwanaume na nilikuwa katika mahusiano ndoa ambayo nimehalalishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, siwezi kumfaidisha mtu wa nje. Kwa ikifika wakati nitazungumza, lakini kwa sasa hivi sina la kuzungumza lolote kuhusu mahusiano ambayo nakaa kwa mtu.
Kondoa imeshavunjika.
Lakini Uchebe, wewe ni mtoto wa Kiislamu na unajua kabisa dini ya Kiislamu inasema kama kuna tatizo liweke wazi, kama kuna mtu atakuwa amezingua weka chini, weka kitu kingine.
So sio katika hadhara ya watu.
Tukiwa kabisa wawazi, hebu tuambie ni kitu gani ambacho wewe kwa kipindi hiki kime
Unachokisema unachokipata ni sahihi, lakini mimi yani nisikilize Muislamu, hamna kitu kibaya kwetu, ni haramu mambo ya siri ukaweka bayana, ni haramu, haiswi.
kwa sababu haina haja ya kuficha. Naam. Okay. Sisi hatutaki uzungumzie chochote.
Siwezi kuzungumzia wakati, inshallah ukifika nitazungumza.
Lakini mimi na swali moja tu la kujibu ndio ama hapana. Bado uko kwenye ndoa na aliyoko na